Mashallah, jamani kapendeza. Ndo shilingi ngapi? Mambo ya vijana, mimi tena umri ushaenda saa hizi. Nikaanza kusuka hizo naweza nikaulizwa na mume wangu unataka nini? Tume Muhammad, tume. Mbona mgongo unaniuma? Alonifuata nani usiku? Ay, matembele yanakauka. Salamu alaikum. Kaifa? Marhaba, marhaba, marhaba. Aya, huyo mmeo yupo? Kakuachia shilingi ngapi? Na wewe unalizika kabisa hivi wewe mtoto wewe. Hivi mwanaume kabisa anakuachia 1500, humchambi, humsemi, humfanyi chochote. Mimi jamani simpendi huyo. Yaani jamani simpendi huyo mumeo huyo. Na Mungu alivyomnyima mwili alivyokauka na kuambia hivi kama mishkaki ya mia mia. Mpumbavu huyo. Yaani mimi mpaka saa zingine nakuwazia mwanangu sijui hivi. Yaani mimi mpaka saa zingine jamani nyie lakini nakutumia 2000 uje. Nataka uje leo. Yaani si sasa sina mwandalia, sina nampikia, sitaki kusikia habari zako. Acha atakula wewe BuKu JeRo yake. Iache wewe BuKu JeRo yake atakula yeye. Na kutumia 2000 naomba uje nyumbani. Pumbavu mkubwa wewe. Unanikatia mimi simu? Ngoja. Mapenzi gani ya mapenzi bongo? Mwanaume simpendi mimi jamani, Mungu nisamehe. Yaani wewe sio alizaliwa kipindi jua linawaka sana. Maana ndo watu wakizaliwa kipindi jua linawaka sana sijui kitu gani kile. Yaani mtoto kakauka, yaani mimi sijui nilikuwa wapi hadi kipindi mwanangu nani anaona sijui nililogwa akili yangu. Yaani ujinga ujinga tu.
Nasikia mchumba mbona utokei? Mchumba gani we?
Kumbe mke wangu. Mbona leo mbona umewahi kuamka?
Ndani joto mchana huu hata sijalala vizuri.
Mimi nikasema huyu ni muache hapa. Ngoja nichukue mashuka maana ni fue fue kweli. Sasa kwa niko nani hapa? Jamaa mpaka arudi huko alikoenda sio leo.
Juani kujifulisha mume wangu.
Sasa nakusaidia. Napewa mambo mazito unafikiri nitaacha kufua hivi? Unafikiri mimi napenda? Raha hizi. Unanipeleka dirishani. Baby tema mate nje. Natema mate. Baby rudi. Narudi. Baby tema mate. Unafikiri nitaacha kufua mimi na kichaa? Mimi nasiana nini? Mchumba atoa nini? Kilizaliwa mchana. Sasa wewe mke wangu Mungu alikuumba Jumapili ikiwa kapumzika na Fanta Orange pembeni. Ndio anafyatuaga vitu kama wewe.
Wacha.
Ukiangalia kabisa mtoto sura ipo ni macho matatu. Haya, chuchu chaki, kiuno kamba, shepu pila. Rangi kama chocolate chocolate fulani hivi inakuja afu inakata. Sasa mimi sifue mimi nani bwana? Hebu niache nifue bwana, usinisemeshe.
Ah, unifurahisha.
Yaani yule mama unajua angekuwa rafiki yangu ningemuuliza yule mtoto ulimpata pata vipi? Yaani na mimi nipate mtoto kisu kama kile.
Tutapata tu.
Tutapata na twende tutupate tumeona. Huko Omani ulipokaa nilikuwa nachanganyikiwa. Afu kuna muda anapiga simu video call mara sijui imepokelewa mara sijui ananiambia subiri kidogo.
Kwani
Nalisikia Miarabu koro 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 koro.
si unajua nilikuwa kazini mume wangu.
Ah, hiyo kazi bora tu ilivyoishi. Maana ningekuwa mpaka sasa hivi sijawahi kupanda ndege. Ningekufuata nafikiri ningekuwa na jeuri hiyo. Sasa mimi naponaambia naposikiaga usiku kupanda ndege, si nafika sehemu inatetemeka lazima mimi inashuka.
Unashikaje sasa?
Akupuzi puzi. Bibi biashara kukaa sehemu kwenda sehemu roho juu. Kwanza nauli yenyewe tunaambia sijui nauli laki na, sijui laki na. Sasa laki na Dodoma hapa mimi naenda sina kodi basi zima laki na ukisema 170,000 Dodoma sisi ushachukua watu 20.
Unajitupa.
Eti mtu mmoja tu laki na. Sina muda wa kupanda ndege. Ni kidude kidogo dogo kile kinaenda kikija kumong'onyekea pale nani pale kwa mfano pale Buguruni kienda kikafumuka.
Mume wangu wewe uishi maneno wewe.
Napanda basi najua kabisa hii siti nashikilia. Dereva akienda huko naambia dereva acha upuuzi.
Eti
Unapanda sehemu hata huoni mbele, huoni nyuma, ni roho nyungu mimi siwezi hayo mambo.
sasa ndege na kupanda meli ipi bora?
Mimi vote hivyo ndege na mimi Kuangalia huku kweupe huku kweupe mimi sitaki. Nataka sehemu hata nione miti. Najua gari hata kama imeenda imegonga mti tu. Hamna hata sehemu ya kugonga mti.
Unaruka.
Wewe ikigonga mti mmemwanganyuka mmekufa wote. Ah, mimi huko siwezi. Ngoja sitaki kabisa, mimi sitaki kabisa. Sitaki kabisa kuyasikia.
Maji yamekatika hivyo.
Ah, si hizi hapa tu nimechukua tu mashuka mawili. Vinguo vyako vile vyote nimeviangalia hujachafua bado.
Si unajua nashinda nyumbani tena na kanga.
Kuna kamtandio pale nilikuwa nakaangalia. Hivi kumbe ile shuka lina maua. Mimi nilijua uchafu. Na ndo nini hivi mimi nahangaika hapo bila kumsumbua. Kwanza safi ili kumbe. Kumbe safi ni maskini ya Mungu. Ndo nini unaniacha hivi? Ngoja basi nifuefue.
Yaani mume wangu unanifurahisha.
Alafu nani na, sasa umesikia?
Natamani hata tungekuwa tuna mihela ndani, unashinda tu nyumbani kama hivi.
Ah, sasa unajua mwanamume ukizaliwa mwanamume mke wangu lazima upambane, lazima utafute. Na mimi napambana kwa ajili yako, sina mtu ambaye nampambania sasa hivi. Ila mke wangu nikwambie kitu.
Mhm.
Mimi ndo namalizia shuka la mwisho hapa.
Mm.
Naomba nitolee yale mabaibu yako yote yaweke pale, nataka nianyoshe saizi. Niende nikaungeunge huko road. Sawa.
Si upumzike kwanza.
Wewe mwanamume kazaliwa kupumzika. Mwanamke atazaa kwa uchungu, mwanamume atakufanyaje sijui kwa nini. Sawa.
Ukiniambia kuzaa kwa uchungu unanitisha.
Acha uoga na wewe.
Mhm.
Mimi nasubiri nataka nione ukianza kutema tema mate hapa.
Sijui itakuwaje yani.
Itakuwaje nini? Mbona nyinyi mnasemaga oh namkohoa tu. Naenda kutukoa tu. Ah. Ninatoka.
Aya, ngoja nikachukue.
Nikusanyie basi hayo mabaibu yako hayo niyapige pige chap chap hapo. Nitolee na hiyo basi niweke hapo kwenye meza.
Haya.
Kuku sio anakula kule. Halo. Marahaba, ujambo? Mmeamkaje? Huyo mmeo yupo? Haya, kakuachia shinga?